Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 6 ni mwaka 2024. Karibu sana, na kama namna yako kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashishi TV, ni kuomba nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Na kama tunavyojua tayari dirisha kubwa la usajili pazia lake limekwisha kufunguliwa rasmi hapo siku ya jana ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024, na kama tunavyojua baadhi ya vilabu mbalimbali ambavyo vimepata nafasi ya kusalia kuendelea kutoa ladha ya ligi kuu ya NBC Premier League katika msimu mwaka 2024 msimu mwaka 2025 tayari zimekwisha kujulikana ni timu takriban 16, huku timu mbili zikiweza kupata nafasi ya kuweza kupanda kutoka ligi daraja la kwanza na kuweza kupanda hadi kupata nafasi ya kucheza katika upande wa ligi kuu ya NBC Premier League. Na tayari taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club ambapo kwa sasa kumezuka sintofahamu juu ya swala zima la kesi yao kule FIFA juu ya malimbikizo ya madeni ambao bado hawajaweza kuyalipa kwa wachezaji ambao walikuwa wanaidai klabu ya Yanga Sports Club ambao ni wawili, mmoja wapo ni Mamadou Doumbia pamoja na Lazaro Kombole. Lakini kwa taarifa iliyotolewa na kuwekwa wazi na mwenyekiti akijiita hivi mwenyekiti wa wasemaji wote Tanzania, lakini pia ni afisa habari wa klabu ya Young Africans ni Ali Shabani Kamwe ameweza kusisitiza kwamba hapo siku ya jana waliweza kulipa madeni yote na waliweza kupokea email kutoka kwa FIFA kwamba FIFA yenyewe wameweza kujidhihirisha ama kuhakikisha kwamba na kuweza kuthibitisha kwamba wameweza kupokea ama kuthibitisha malipo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyatoa kwa wachezaji ambao walikuwa wanaidai klabu ya Yanga Sports Club. Lakini kama tunavyojua timu mbalimbali zinakwenda ama zinatangaza wachezaji ambao wanawaacha na katika msimu ambao kwa ajili ya msimu ujao 2024-2025. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club bado hatujaweza kuona thank you yoyote, lakini taarifa imeweza kuwekwa wazi na afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club ambapo Ali Shabani Kamwe ameweza kusema thank you kwa Yanga rasmi kuanza ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ali Shabani Kamwe ambapo ameweza kusema kwamba wao wameweza kupanga kuanzia tarehe 1 wataanza kushuhudia ama mashabiki wa Yanga Sports Club wataanza kushuhudia taarifa za kuboresha kikosi cha Yanga Sports Club na nani anaondoka, nani anakuja na kila nani wameweza kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Lakini pia aliongelea kuhusiana na taarifa ambazo zinazidi kusambaza uzushi zikisema kwamba taarifa iliyotengenezwa ilitumia lugha ya uzushi. Bahati mbaya vyombo vingi vya habari, wanahabari hawafuati undani wa habari kama kuwatafuta Yanga Sports Club apate undani wa habari. Ni hii imekuja mara baada ya taarifa ambazo ziliweza kutoka juu ya swala zima la kesi ambayo kule Yanga Sports Club ambao wana kesi kule FIFA ambapo ndipo ambapo kuna baadhi ya wachezaji walipopeleka taarifa ama kufungua kesi ya kudai pesa zao ndani ya klabu ya Yanga Sports Club ambazo walikuwa zikizidai mara baada ya kuondoka klabu ni hapo. Hivyo thank you kwa upande wa Yanga Sports Club kwenda kutangaza nani anaondoka, nani anaingia na nani anaendelea kuongeza mkataba, zitaenda kutolewa rasmi ni Julai 1, tarehe 1 mwezi wa 7 2024. Hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram napatikana kwa jina moja la official Motre Msanwaji.